Wapenzi watazamaji, katika mfululizo wa vile vipindi vya maonyesho ya Jua Kali na PPR, naitwa Pascal Mayalla, nikukaribisha, karibuni sana.
Mkuu ambako atafika na akifika tutaanza utaratibu wetu kwa kuimba wimbo wa taifa wa Sudani Kusini, na baadaye atapata maelekezo mafupi kutoka kwa waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara Sudani Kusini, na baadaye Mheshimiwa mgeni rasmi ataendelea kutamkia baadhi ya maneno tena na atapata utambulisho kutoka kwa viongozi wa kamati ambao watakuwa hapa, na baadaye tutapata traditional dance.
Tuko tena hapa jijini Mwanza, Rock City Mall, kuwaletea kile kinachoendelea katika maonyesho haya. Basi leo sasa tuko kama kawaida kwenye banda hili la Tanzania Chamber of Commerce TWCC ambao limedhaminiwa na GIZ, lakini pia nitatembelea katika baadhi ya mabanda mengine na kuzungumza na baadhi ya wajasiriamali ambao wako hapa ndani.
Yes.
Moja ya mabanda hayo ni hili banda mnaoliona hapa. Niko mbele ya banda limeandikwa PFP, Pinda Farm Products.
We'll be visiting some of selected countries' pavilions, and surely we come to the high table here.
Inajihusisha na ufugaji, mifugo inaonekana, kilimo cha msimu, kilimo kinaonekana na kilimo cha matunda, matunda yanaonekana, na pale chini kuna bidhaa za PFP, yani hiyo Pinda Farm Products.
Here we'll start by singing South Sudan national anthem. Then we'll see a traditional dance from South Sudan. We shall national anthem that will be mark as end of our program today.
Tumekuja Mwanza kuja kushiriki maonyesho ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hapa tumekuja na bidhaa.
Then we'll continue with our normal activities of showing, selling,
Bidhaa zetu tumekuja na bidhaa ni aina mbili. Tumekuja na asali, ni hii hapa. Ni kilo 1.
receiving and welcoming different people who are coming through our pavilions.
Lakini pia tumekuja na asali nyingine ambayo ni nusu kilo.
Karibuni sana, tuendelee kufurahia pamoja maonyesho haya ya ujasiriamali wa wadogo na wakati hapa Tanzania.
Na nyingine pia tumekuja na asali ambayo ni robo. Lakini pia tuko na asali nyingine ni kilo 4.
Tukiwa tunaendelea, naomba niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, tuko na watu wa TCCIA na hawa ndio wanatusaidia kupata vyeti vya uasilia, Certificate of Origin, TCCIA, na wako banda.
Ni hii hapa. Ni 4 kg ambazo ndizo tumekuja nazo. Ukisha nani pale tumekuja na mafuta. Tumekuja na mafuta haya hapa ambayo haya hapa ni lita 2. Lakini pia tulikuwa na lita 5.
Ukifika kwa MC hapa mkono wa kushoto utakutana mabanda ya taasisi na utakutana banda ya TTCL pamoja na banda ya maliasili ya utalii hapo katika.
Lita 5 zimeniishia kabisa, zimeisha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa biashara imeenda vizuri. Watu wanakuja upande wa mafuta kama unavyoona ndio yamebaki haya hapa. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi wa jiji la Mwanza waje watembelee hivi viwanda. Wakishafika hapa watafute banda moja lililoandikwa Pinda Farm Product Limited, na banda letu ni hili hapa. Unapoingilia kule lango la Rock City pale, ukifika hapa tafuta tu banda pale lililoandikwa Pinda Farm Product Limited. Lakini ukishindwa pia kuna bango lingine liko hapa. Bango lingine liko hapa linajielezea vizuri kabisa. Na hapa limeandikwa Pinda Farm Product Limited. Na kampuni yetu ndipo basi tunaposema kwamba ni Pinda Farm Product Limited, ambapo ndani ya mle sasa ndio kuna bidhaa. Utapata mle asali, utapata mle mafuta, utapata mle kuna nyanya, utapata mle maembe, utapata kila kitu. Kampuni imebeba kila kitu. Tunawakaribisha sana wananchi wa jiji la Mwanza watembelee, waje kwenye haya maonyesho.
Watazamaji, bado niko katika hili banda na kuna dada hapa mbele. Kwenye hili banda kuna bidhaa unaweza ukaziona zimesindikwa, kuna mpaka karanga, kuna vimapambo mapambo hapa, huko unaona kuna nguo nguo kidogo, alafu upande huu kuna vikapu na vitu vya kiasili. Dada, jitambulishe jina, utuambie umeleta nini.
Mimi naitwa Sara Aidan Mtoi, ni mfanyabiashara, mjasiriamali, najishughulisha na mambo mengi. Vikapu kama hivi tunatengeneza na nguo hizi za Kimasai pia tunatengeneza, lakini pia hatujaacha vyakula. Hizi ni tobi, bidhaa ya tobi ni peanut butter ambayo imetengenezwa na karanga. Unaweza ukatia kwenye uji, kwenye mboga wakati unapika, au hata kujiburudisha tu wewe mwenyewe kuitumia wakati umetumia. Kampuni yangu inaitwa Kivui Products and Production. Hii hapa Kivui Products and Production. Hii ndio jina la kampuni yangu.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mkoni, natokea mkoa wa Mtwara. Tuko hapa kwenye maonesho Mwanza, tumekuja kutangaza bidhaa zetu. Kama mnavyoona kwenye banda letu kuna bidhaa nyingi sana ambazo ziko hapa, lakini sisi watu wa Mtwara tumeleta zao la korosho kama mnavyoziona hizo korosho. Tuna korosho za aina tatu, tuna korosho ambayo kwa ajili ya kuitafuna, lakini tuna korosho kwa ajili ya kuitumia kama kiungo, lakini pia kwenye korosho tumeongeza thamani. Kuna korosho ambayo tumeleta imetengenezwa kwa kashata. Nadhani kwa kashata ya korosho hii imekuwa ni mara ya kwanza kuileta Mwanza. Kwa hiyo tunawaomba watu wa Mwanza watembelee kwenye banda letu waje kuonja kashata ya korosho, kwani ni kashata tamu, korosho kashata ambayo imetengenezwa kwa asali pamoja na nazi. Lakini pia kama mnavyoona tuna bidhaa nyingi za asili, tuna miko, vinu, wanyama na makapu, na bei zetu ziko chipu sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wajasiriamali wenzetu walioko huku ndani, lakini pia hata watu wengine walioko nje ya haya mabanda yetu watembelee kwenye banda letu kwa ajili ya kuja kuangalia bidhaa zetu. Ni mzuri sana bidhaa kutoka Mtwara. Karibuni sana, tunawapenda.
Lakini pia tumekuja kutafuta maajenti ambao tutakuwa tunafanya nao biashara ya korosho, kashata za korosho pamoja na vivi vinyago vinavyoonekana na makapu yetu. Kwa hiyo karibuni na tunawapenda. Asante.
Tangu maonyesho haya yameanza, wageni mbalimbali wamekuwa wakitembelea kwenye maonyesho haya, na wageni sio kutoka Tanzania peke yake, wageni kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Burundi na kutoka Southern Sudan. Mbele yangu hapa nina mgeni, na huyu ukimwangalia is a boss. Unajua you have a boss body. Your name boss, unaitwa nani?
Mi naitwa James Mureu, ndio mwenyekiti wa Micro and Small Enterprise Authority ya Kenya, na nahudhuria hiki kikao nikiwa nikitaka kujua yapi yanayoendelea katika nchi jirani. Kwa hivyo jana na juzi na leo na hata kesho tutakuwa hapa tukitembea, tukijumuika na wawekezaji wadogo wadogo, kuwashika mkono, kuwapa morali ili waweze kuendelea kushughulikia hii hali ya uchuzi mdogo mdogo. Na tuangalie mashindano yetu, tuache kushindana baina ya Kenya na Uganda na Tanzania na Sudan na Rwanda na Burundi. Tuanze kuangalia mashindano kati yetu na Wachina, wa Korea na watu kutoka nchi zingine mbalimbali, Uturuki, ili tuweze kupandisha hali ya mali yetu kushindana na hiyo soko yapo nchi za kigeni. Asanteni sana.
Watazamaji, huyu bosi niliokuwa naongea naye amekaa muda mrefu sana banda hili, na hili banda ukiangalia lina vitu vizuri vizuri kama unavyoona, mapambo, nguo. Na dada, jina unaitwa nani?
Mi naitwa Evelyn Bwire.
Evelyn Bwire. Huyu bosi amekaa muda mrefu sana hapa, alikuwa anafanya nini haswa banda lako?
Alikuwa anaulizia bidhaa mbalimbali kwa sababu zimemvutia na amezipenda.
Na mwisho nikaona amechomoa wallet lenye mihela, amenunua vitu.
Yes, ni kweli amenunua.
Mnazimeki, mnatengeneza hela.
Ndicho kilichobaki.
Watazamaji, hamna kitu kizuri kama mfanyabiashara unapeleka mahali bidhaa, alafu bidhaa zinagombaniwa, zinanunuliwa, una make money. Yaani ukiwa umekaa nyumbani, hata kama una vitu vizuri namna gani watu hawavioni, hawavinunui, and you don't make money. Ukikubali kutoka kama wanawake waliokuja hapa na kuletwa na TWCC na GIZ, they've made money. Labda una wito gani kwa wanawake wengine nao watengeneze vitu vizuri kama hivi, nao watengeneze pesa kama unavyotengeneza wewe?
Ya, wito wangu mkubwa ni kwamba TWCC kwanza ni chama ambacho kinaendeleza na kukuza biashara za wanawake. Kwa hiyo cha kwanza waweze kujiunga na TWCC, huko watapata mafunzo mbalimbali na ujuzi mbalimbali. Na hata wale ambao wameshaanza wasikae nyumbani. Fursa inatafutwa, fursa inafukuziwa. Ukisubiri fursa ikufuate nyumbani haitakufikia, kwa sababu kuna watu wanaikimbizia, wanaivuta. Huwa kuna msemo wanapenda kuutumia, fursa ni sawa na embe ambalo halijaiva. Wewe wakati unasubiri liive liwe tamu, kuna wale ambao wanalikula likiwa bado bichi. Kwa hiyo kwa nafasi yako iliyokuwepo, changamkia fursa wakati wowote.
Watazamaji, kipindi changu cha leo namalizia kwenye banda hili la TBC ambao liko hapa ndani ya Rock City Mwanza, na nitawaambia mwisho kwa nini nimekuja kumalizia hapa. Lakini hata mimi mwenyewe nimefika hapa banda la TBC, kusema kweli kuna vitu vinanifanya nione nashangaa shangaa, kwa sababu kuna mashine nikiziangalia hapa, yani zinanirudisha kabisa kule nilipoanza kazi. Sio wengi mnaojua kwamba jamani, mimi nilianzia kazi TBC mwaka 90. Hizi mashine ndio tulizokuwa tunafundishiwa. Sasa mkiambiwa thamani ya hii mashine unaweza ukakimbia, na sijui hata ni kwa nini bado unashangaa mpaka sasa. Hebu jamani, tuelezeni kidogo, hizi mmezileta kufanya nini? Kufanya maonyesho hapa ndani?
Naitwa Paulina Msimbira, ni meneja brandi wa TBC. Hizi tumezileta kwa ajili ya kufanya maonyesho kama ambavyo tunaenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Hizi nazo ni mojawapo ya machines ambazo zilikuwepo ndani ya miaka 90 ya TBC. Kwa hiyo tunawaonyesha watu tulipotoka katika teknolojia ya habari na tunakoelekea.
I see, yani wametukumbusha mbali. Jamani, watu kama hamjui, tangu ile siku ya kwanza tunapata uhuru, hotuba zote za Mwalimu Nyerere, hotuba zote za Rais Ali Hassan Mwinyi, Hotuba zote za Benjamin William Mkapa, hotuba zote za Jakaya Mrisho Kikwete, hotuba zote za Dr. John Pombe Magufuli na mpaka sasa hotuba zote za Mama Samia, wanaoongoza kwa kuzihifadhi ni hawa watu wa TBC. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusu TBC na hata TBC wenyewe hamkisemi. TBC jamani, ndio National Archive ya video vinaitwa audio visual, yani hifadhi za taifa za kumbukumbu za picha na sauti, anayezihifadhi ni TBC tangu akiwa audio visual. Kwa hiyo ina maana nyinyi mngekuwa mnaamua kuuza zile hotuba, nyinyi ni mabilionea siku nyingi sana. Lakini watazamaji, kilichonileta hapa leo kufuatia TBC kuwajali wa Tanzania, hapa ndani kuna wajasiriamali wadogo wengi wengi ambao hawawezi kufanya matangazo kwa zile bei za kibiashara. TBC kwa kulitambua hilo, wametoa ofa kwa nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo kutangaza bidhaa zako. Unahitaji kuwa na laki tu, laki tu. Unakuja kuilipa hapa TBC, unaniambia Pasco, nimeshalipa ile laki pale TBC, basi mimi nakurekodia na kukutolea bure. Mimi kwa upande wa PPR kazi yangu ni production na kuproduce kipindi chako na produce bure kwa kujitolea, na TBC wanarusha bure kama kujitolea tu. Kama ukishindwa kujitangaza kwa laki, basi wewe not serious. Kwa hiyo ofa jamani, kuanzia leo kila siku kuanzia saa 4 usiku hapa TBC mtakuwa mnaniona mimi. Wale wenye laki laki zenu, tafuta tu TBC ilipo, wakabidhi, alafu mtafute Pasco anakurekodia bure. Asanteni sana, na tumefikia mwisho wa kipindi hiki, na kiukweli hili ambalo TBC wanalifanya ni jambo jema na zuri sana. Ingekuwa taasisi zinaruhusiwa kwenda mbinguni, ningewaambia kwa wema huu TBC kiukweli ni moja kwa moja mbinguni, kwa sababu kweli wajasiriamali wa Tanzania wanashindwa kutoka na kushindana kwa sababu hawawezi kujitangaza, gharama ni kubwa. Kama TBC imewekewa tu gharama ndogo za namna hiyo, kwa nini Mungu asiwaone?